Miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club kuna imani inayozidi kushika mizizi kuwa sababu kubwa ya kuendelea kwa matokeo yasiyoridhisha timu yao sio wachezaji au benchi la ufundi pekee, bali pia ni uongozi wa klabu. Katika nyakati tofauti tofauti, lawama nyingi zimekuwa zikielekezwa kwa mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu, hali iliyoonekana wazi baada ya mchezo wa jana ulivyoisha kwa sare, ambapo kiongozi huyo alinusurika kushambuliwa na mashabiki waliokuwa na hasira, ingawa kuna uwezekano baadhi ya mashabiki wakawa na hoja zao katika eneo la kiuongozi. Ukweli wa mambo unapochambuliwa kwa jicho la kitaalamu zaidi, tatizo la Simba Sports linaonekana kuwa la kiufundi na kimuundo kwa kiasi kikubwa, tatizo ambalo limeendelea kwa muda mrefu bila suluhisho la kudumu. Changamoto kubwa ya Simba imekuwa ni ukosefu wa athleticism. Wachezaji wengi hawana kasi ya kutosha, hawakimbii kwa intention ya juu kwa dakika zote 90 na mara nyingi hushindwa katika mipambano ya kimwili. Aidha, wengi wao huonekana kukata pumzi mapema, hali inayosababisha timu kuwa legelege kadri mchezo unavyoendelea. Matokeo yake Simba imekuwa timu nzito inayochelewa kufika kwenye matukio muhimu, iwe kupokonya mpira, kutengeneza mashambulizi au kuvunja mashambulizi ya mpinzani. Udhaifu huu umekuwa ukiigharimu timu kwa miaka mingi sasa. Licha ya mabadiliko ya mara kwa mara katika benchi la ufundi, hali hii inaashiria wazi kuwa tatizo si kocha pekee, bali kuna haja ya kufanya tathmini ya kina kuhusu mifumo ya maandalizi ya timu, yani training facilities na training program zinazotumika katika kituo cha Bunju zinapaswa kupitiwa upya ili kuhakikisha zinakidhi mahitaji ya soka la kisasa linalohitaji nguvu, kasi, stamina na ushindani wa hali ya juu. Kwa Simba Sports kurejea kwenye ubora wake wa kweli, haitoshi kubadilisha makocha au kulaumiana. Kinachohitajika ni mkakati mpana unaogusa maandalizi ya wachezaji kuanzia ngazi ya chini hadi timu ya kwanza. Mkakati unapojengwa, timu yenye nguvu ya mwili, kasi na ushindani wa kweli ndani ya uwanja. Usahau kulike, kushare na kusubscribe ili kuendelea kupata habari na matukio ya kimichezo.